Taarifa nyingine ambayo bila shaka na yenyewe umekutana nayo kwenye peji za Instagram, lakini ni habari ya ukweli na ni kubwa sana huko nchini Nigeria, ambayo inamhusu, ni ajali ya mwanamke ambaye amefariki dunia wakati akimfukuza mumewe na mchepuko wake. Sasa hii ni habari ambayo imethibitishwa kabisa na huyu ni kamanda wa kile kinachoitwa Federal Road Safety Corps, FRSC, Cross River State, anaitwa Maikano Hassan huko nchini Nigeria, na imeandikwa na gazeti la The Vanguard la huko nchini Nigeria. Sasa inamhusu mwanamke ambaye ni middle aged woman, kwa maana ya mwenye umri wa makamo huko Calabar, ambapo ni siku ya Jumapili amepata ajali wakati akimfukuza mumewe baada ya kugundua kwamba mumewe alikuwa pamoja na mchepuko wake. Kamanda huyu amesema, amezungumza na Vanguard Jumapili na kusema kwamba tukio hilo limetokana na mwendo kasi, overspeeding, sababu alikuwa anamfukuza mumewe kwa nyuma kumfumania ama ku Amesema kwamba ajali hii inahusisha gari aina ya Toyota Highlander na ajali imetokea katika highway ya Murtala Muhammad. Murtala Muhammad ni airport ya huko nchini Nigeria. Kwa hiyo katika highway ya kuelekea huko Calabar ndipo ajali hii imetokea na kuchukua maisha ya dereva mwanamke. Ukiona picha hizi utaona kwamba gari iliingia kwenye mti ama kwenye kichaka na kugonga mti vile vile. Maneno yake yalikuwa kwamba mwanamke huyu baada ya kuwa ajali hiyo imetokea alikimbizwa hospitali mara moja, lakini alifariki dakika chache baadaye kutokana na majeraha ambayo aliyapata katika tukio hilo. Vanguard pia imesema kwamba mwanamke huyo inasemekana kwamba alikuwa anamfukuzia mumewe ambaye inasemekana pia alikuwa na side chick katika gari lake, na ndivyo akawa amepoteza control ya gari na kumuua katika process hiyo. Chanzo ambacho hakikutaka kitajwe na gazeti hili kimedai kwamba mwanamke huyo alimuona mumewe akiondoka katika shopping mall inaitwa Spar akiwa pamoja na mwanamke, na akawa anajaribu kuwa block hivi, umeona kabisa wale pale, akawa na block na gari lake hiyo Toyota Highlander wakati anaingia. Chanzo hicho kimesema kwamba mume wake, hapa umemnukuu, mume wake akawa amemanuva, amechenga hivi na gari lake kukwepa kile ambacho kilikuwa ni kizuizi kilichokuwa kimewekwa na gari la mke wake, na akawa anaelekea sasa katika hiyo highway ya Murtala Muhammad, na mkewe sasa akawa anamfuata kwa nyuma kwa spidi akitaka ampate, yani pengine labda lipita lile gari alafu aende kwa mbele kama tunavyoonaga kwenye movie. Sasa kwa sababu alikuwa anakimbia spidi kubwa, ndio hivyo gari likawa limepata ajali na yeye mwenyewe akawa amepoteza maisha. Kwa hiyo ni story fulani hivi inasikitisha sana kuona kwamba katika kulinda ndoa yake, kutaka kumfumania mumewe, amepoteza maisha yake. Sasa mume wake si anajisikiaje na huyo side chick, lakini it's a sad news. Mtazamo wako ni upi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.